Info Channel. Subscribe.
Inabidi ukimbie zaidi ya dakika 45, kuanzia dakika 45 na kuendelea.
De.
Kwa mtu ambaye anataka kupungua tu.
Ile una seti muda ama una seti kilomita hapo?
Unaseti muda hapa, inakuonyesha hapa muda wako unaokimbia, inakuonyesha hapa calories ambazo unazibani. It shows you everything hapa.
Nini jua ile
Kwa unaongeza speed hapa.
hauseti umbali hapo.
Una set pia.
Okay. Kwa hapo unajua umekimbia kilomita ngapi?
Inakuonyesha. Inakuonyesha.
Si mchezo.
Sawa, asante sana Gangana Info Channel, tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na kusubscribe hapo. Kama hujafanya hivyo, ni vyema basi ukafanya hivyo, comment, kusambaza linki kwa wengine waweze kupata maujanja kama haya. Leo tunakupa exclusive interview na official trainer wa kutengeneza mwili na mazoezi wa msanii mkubwa kabisa Tanzania, Ali Kiba. Lakini yeye anatoa huduma hii ya kutrain watu kufanya mazoezi, kujenga miili katika gym maarufu Dar es Salaam. Ukifika Leaders hapo utakutana na gym ya Ada Estate Gym. Ni gym classic safi, vifaa vyote vimekamilika hapa. Yeye anaitwa Denzel, si ndio bro?
Yeah, mimi naitwa Denzel Trainer.
Denzel Trainer.
Denzel Trainer.
Okay, sawa sawa. Denzel, kwanza nataka tufahamu kwa kifupi tu angalau mpaka wewe ukaja ukatana kuwa mwalimu. Ulianzaje haya mambo?
Okay. Mimi nilikuwa napenda kufanya kitu ambacho nakipenda kwenye maisha yangu, kufanya kitu ambacho kitakuwa kinanifurahisha kwenye maisha yangu. Kufanya kitu ambacho nakipenda, hicho kitu ambacho nakipenda ndio kiwe maisha yangu, kitu ambacho kitakuwa kinaniingizia kipato. Yaani niwe mtu ambaye nitakuwa nasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Yeah, ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda ni mazoezi. Kwa hiyo niliyafanya mazoezi kuwa kama ndio sehemu yangu ya kuniingizia kipato na kuwa kama sehemu ya kuweza kusaidia watu kujenga miili yao kupitia afya ya mazoezi. Lakini career hii nimekuja kuifanya baada ya kumaliza elimu yangu ya chuo. Nilikuwa nasoma IFM, Institute of Finance Management. Nilikuwa nasoma pale Banking and Finance. Kwa hiyo baada ya kumaliza ndipo nikajiingiza rasmi kwenye hii shughuli nzima ya kuwa mkufunzi wa mazoezi Tanzania.
Sasa ulichosomea na unachofanya ni vitu tofauti.
Yes. Simply baada ya kumaliza elimu yangu ya chuo pale niliajiliwa kwenye benki moja. Ya, nilikuwa nafanya kazi kwenye benki moja, naomba nisihitaji. Nimefanya pale kazi kwa muda wa kama mwaka mmoja hivi. Baadaye nikaacha pale kazi, nikapata nafasi ya kwenda Nairobi. Nilienda kusoma chuo kimoja kunaitwa American Council of Fitness. Hiko ni chuo ambacho kinadili na masuala ya kufundisha watu mazoezi, ambavyo Tanzania kwa bahati mbaya hatujabahatika kupata chuo cha mazoezi, japokuwa watu wengi sana wanatamani hii kazi, lakini sasa Tanzania bado hatujabahatika. Lakini nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na pengine mama yetu Samia Suluhu Hassan atatusikia, ataweza kutufungulia milango ya chuo cha ufundishaji wa mazoezi, kwa sababu ndio tunadili nao wao. Kwa hiyo nilipokuja kwenda Nairobi, nilipohitimu elimu yangu ya ukufunzi wa mazoezi, nikaja Tanzania hapa kuanza kazi rasmi ya ufundishaji wa mazoezi. Yeah.
Aha. Nataka kubwa zaidi tuzungumze umuhimu wa muonekano mzuri kwa msanii, huu wa kujenga mwili. Kuna umuhimu gani kwake kwa career yake?
Yeah. Kwanza kabisa ningeomba watu waweze kufahamu, kwa sababu nitashindwa kuelezea mazoezi kama tu watu watashindwa kufahamu kwamba mazoezi ni nini, kuna aina ngapi za mazoezi na faida ya mazoezi au umuhimu wa mazoezi kwenye mwili wa binadamu kulingana na hilo swali uliloniuliza, japokuwa umelenga kwa msanii. Lakini cha kwanza, kwa manufaa ya watu wengine, ningependa wafahamu kwamba mazoezi ni nini. Naombeni mfahamu kwamba mazoezi ni kitendo au vitendo vinavyofanywa aghalabu na mtu au kundi la watu kwa ajili ya kujiandaa na jambo fulani. Hiyo ndio maana halisi ya mazoezi. Lakini vile vile sio tu maana hiyo, vile vile kuna aina nyingi sana za mazoezi ambazo tukizitaja hapa tutaweza kuzimaliza, lakini kwa uchache tu ningeomba niwatajie hizi kwa manufaa yenu. Kwanza mazoezi, kuna mazoezi ya kuruka kamba, kuna mazoezi ya kukimbia, kuna mazoezi ya kunyanyua vyuma vizito, kuna mazoezi ya mpira wa miguu, kuna mazoezi ya mpira wa mikono. Hayo ni baadhi tu ya aina za mazoezi ambazo kwa kifupi wewe unaweza ukazifahamu kama ulikuwa uzifahamu, japokuwa zipo nyingi sana, sio chini ya 20 wala 30, lakini kwa kifupi kanazo hizo. Sasa naomba nije kwenye umuhimu wa mazoezi, kwamba mazoezi yana umuhimu gani kwenye mwili wa binadamu. Ukitoa tu Kwa msanii, lakini vile vile lazima ujue faida ya mazoezi kwenye mwili wako au umuhimu wa mazoezi kwenye mwili wako. Cha kwanza, faida ya kwanza mazoezi ni kinga dhidi ya maradhi yasiyoambukizwa. Hiyo ndio faida namba moja ya mazoezi, ni kinga dhidi ya maradhi yasiyoambukizwa. Lakini faida ya pili ya mazoezi, yanakupa muonekano mzuri. Ukifanya mazoezi wewe yanakupa muonekano mzuri. Lakini faida ya tatu ya mazoezi, yanakupa confidence, yanakufanya ujiamini sana. Popote pale ambapo utaenda itakufanya wewe ujiamini zaidi, chochote unachokivaa, mavazi yoyote, yani yanakupa confidence za kutosha. Lakini faida ya nne ya mazoezi, yanakupa appetite, yanakupa hamu ya kula. Kwa hiyo kama ulikuwa unakosa hamu ya kula, ukiwa unafanya mazoezi unapata hamu ya kula zaidi, utumbo wako unakuwa unatanuka, unapata appetite mara kwa mara. Lakini faida ya tano ya mazoezi, yanakupa pumziko la mwili na akili. Ukitoka kufanya mazoezi unakuwa umechoka, kwa hiyo ukifika nyumbani unapumzika vizuri. Kama ulikuwa mtu wa maklabu sana, kwa hiyo ukitoka mazoezini unakuwa sio mtu wa maklabu, akili yako inawaza tu kazi, mazoezi na vitu vingine kwa ajili ya kukuingizia kipato kwenye maisha yako na kuilinda familia yako zaidi. Faida ya sita, mazoezi yanakupa muunganiko wa akili na mwili kufanya kazi kwa pamoja. Hiyo ndio faida ya sita mazoezi, muunganiko wa akili na mwili kufanya kazi kwa pamoja. Hiyo ni faida ya sita. Lakini vile vile faida ya saba, yanakupa creative thinking kwenye mwili wako. Lakini faida ya nane ya mazoezi, yanakufanya ufanye maamuzi kwa haraka, na sio maamuzi tu kwa haraka. Ukiwa unafanya mazoezi na kufanya ufanye maamuzi kwa haraka na maamuzi sahihi pia.
Maana hapo umesema kwa haraka ni lazima kuwe na maamuzi sahihi,
Yeah, sahihi, sio tu maamuzi ya haraka, lakini vile vile maamuzi sahihi. Yeah.
kwa sababu una utimamu wa akili.
Wa akili, mwili wako unakuwa mchangamfu sana. Kwa hiyo hizo ndio faida nane za mazoezi ambazo wewe unaweza zikakusaidia kwenye maisha yako. Yes, lakini yeah.
Anguka kwenye kundi la msanii ama msanii ana faida zaidi ya hapo.
Msanii ana faida zaidi ya hapa kwa kifupi, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Lakini hizi zote msanii yeye zinamfavor, lazima awe nazo, kwa sababu ukitoa kazi yake ya usanii pia yeye ni mwanadamu kama sisi, mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo hizi faida yeye pia ni za kwake, lakini msanii mazoezi yanakuja kumfavor kwenye sehemu hii moja, kwenye kupata endorsement. Mazoezi msanii kwake ni muhimu sana, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Unapokuwa na muonekano mzuri wa kimazoezi, kwa hiyo kwako wewe ni rahisi zaidi makampuni kukufuata wewe kwenye kukupa endorsement. Kama tangazo litamhitaji mtu mwenye kifua wazi, mwenye muonekano mzuri ambaye amekata, wewe msanii itakufavor kwenye upande huu wa muonekano mzuri. Kama tangazo litamhitaji msanii ambaye hana kitambi, amekata kama Ali Kiba, kwa mazoezi yanamfavor Ali Kiba, yanamwangalia yeye Ali Kiba. Kwa kwake yeye msanii, mazoezi ni muhimu kwenye upande wa biashara yake tu, ndio unakuja kumfavor zaidi pale. Kwa kama kwenye show alikuwa analipwa milioni 50, basi akipata endorsement atalipwa milioni 600 au milioni 700 kupitia muonekano wake. Kwa hiyo kwanza anajiuza kwa mambo makuu haya mawili. Cha kwanza, yeye ni mkubwa kwenye tasnia ya muziki, lakini mbali na ukubwa wake vile vile deals zinamfuata kulingana na muonekano wake, kwa amekuwa amejitafuta katika pande mbili, na ndio maana unakuta Ali Kiba King yeye mazoezi anayafanya kama ni sehemu yake ya maisha, na anateseka sana, huwa anakwenda uwanjani kucheza mpira, tukitoka uwanjani ndo tunaingia gym. So you can see huyu mtu ni anajitambua namna gani kuna upande mzima wa afya yake, kwamba anafahamu kwamba mazoezi ni kinga dhidi ya maradhi yasiyoambukizwa, lakini vile vile katika kazi yake yeye ya muziki inamhitaji kuwa na muonekano tofauti ili aendelee kupata deals zaidi na zaidi kupitia muonekano wake.
Hapa kuna mambo mengi ya kuweza kuzungumza, lakini angalau kwa yale ambayo nataka tuyagusie. Kabla tujamzungumzia mwanafunzi wako Ali Kiba, nataka nijue mwenendo wake na mwendelezo unavyokuwa. Tukirudi kwa ujumla, mazoezi unasema yanatia uvivu sana. Unafanya leo, kesho unaacha. Dawa yake ni nini hii kufanikiwa kuwa na utamaduni huo?
Safi sana, nashukuru sana kwa kuniuliza swali zuri. Kiukweli mazoezi kwanza ni wito. Yaani cha kwanza kabla ya yote mazoezi yanakuhitaji yatoke kwanza kwako wewe mwenyewe kwenye moyo wako. Kabla mimi sijakwambia twende mazoezini, lakini yatoke kwanza kwenye moyo wako wewe mwenyewe, kwanza uyapende mazoezi, kwamba uyafanyie maamuzi kwamba mimi sasa hivi nataka kuyafanya mazoezi yangu kama lifestyle, kama ni sehemu yangu ya maisha. Usifanye mazoezi kwamba tu mimi nataka niende gym nipate muonekano wangu huu afu niache mazoezi. Hautoweza kutimiza malengo yako, kwa sababu mazoezi ni muendelezo wa maisha yako yote mpaka unakufa. Kwa sababu mbali na kutoa muonekano mzuri ambao unautaka, lakini vile vile ni kinga dhidi ya maradhi yasiyoambukizwa.
Yana faida nyingi sana kwenye mwili wako. Sasa na faida hizo za mazoezi ni lazima uyafanye mazoezi kama ndio lifestyle. Usifanye tu kwamba leo kesho ukaacha. Utakosa siku mbili siku tatu kwa sababu ya majukumu, lakini utakapokuwepo pia utafanya mazoezi. Sio lazima uje gym unyanyue vitu vizito. Kuna mazoezi ya kukimbia kama nilivyokuambia, kuna mazoezi ya kuruka kamba. Kwa hiyo yafanye kuwa lifestyle yako. Lakini cha pili, kuna mtu mwingine anahitaji msukumo wa mkufunzi wa mazoezi mzuri kama mimi hivi Denzel Trainer, nahitaji nikupush wewe. Unawezekana ukaja kwangu mimi, sio tuzungumzie mtu mwenye uwezo, pengine hata mtu mwingine ambaye hana kipato kikubwa, lakini ukajenga urafiki mzuri na mkufunzi wa mazoezi pale gym, ukamuomba akawa hata anakukumbusha kukupigia simu. Pia nayo inatia nguvu ya wewe kuweza kuamka kitandani au kutoka kazini na kuja mazoezi. Company inakusaidia sana wewe kuweza kuja gym, kukutana na mtu ambaye anapenda mazoezi. Sio tu lazima uwe na trainer, lakini unaweza kuja mazoezini ukakutana na mtu ambaye anapenda mazoezi sana, akawa anakupusha, akawa kama kampani yako. Bwana twende gym, uko wapi? Njoo mimi nakusubiri. Hiyo pia itakupa nguvu. Ukienda tu gym wewe mwenyewe kama hujafanya maamuzi itakutia uvivu. Lakini you need to have a good company ambayo itakuwa inakupush mara kwa mara kuja mazoezini.
Sawa.
Yeah.
Mengi naanza kujifunza hapo na kupata uelewa zaidi. Kabla ya Ali Kiba ama tofauti na Ali Kiba, kuna wasanii wengine ambao unawafundisha?
Kabla ya Ali Kiba, yes, kulikuwa kuna wasanii wadogo wadogo ambao nilikuwa nikifanya nao. Naomba nisiwataje kwa majina kwa sababu nipo tayari kwa King. Umeona bwana, naomba nisiwataje, lakini naomba tu tudili huku na tumzungumzie King. Lakini wapo wasanii wengi ambao nilikuwa nikifanya nao kazi. Sio kama King hataki niwataje, hapana. Yeye hajanibana mimi Denzel Trainer kufanya kazi na msanii yoyote. Lakini kikubwa tu tunafanya kazi kwa kuangalia maslahi pia ofisi yangu. Lakini wapo wasanii wengi, hata ukiingia kwenye peji yangu, mtu akiingia atawaona wasanii wengi ambao nimewahi kuwa train. Kuna, naomba tu niwaseme samani, yupo kama Marioo ambaye nimemtrain, yupo Meja Kunta, yupo Lavalava ambaye nilikuwa nimemtrain kwa muda mrefu sana. Japokuwa wasanii wengine hao kina Marioo wamekuwa adhivu sana kwenye mazoezi. Yupo Vincent Kigosi, Ray, yupo Yusufu Mlela ambao pia nimemtrain siku nyingi sana. Kwa wao wote wapo ambao nimedili nao, wamepita kwenye mikono yangu. Yes.
Unasikitishwa na msanii kuto kuendeleza na utamaduni huo, leo kufanya kesho kuacha?
Inaniuma sana. Na wanajua. Na hakuna trainer ambaye anaweza kudili na wasanii Tanzania kama mimi. And they know that. Hakuna trainer yoyote.
Sasa kwa nini wengine wanaleta uvivu hapa?
Yes, natumia nguvu nyingi sana. Wanajua msanii kama Tommy Flavour, msanii kama Mimi Mazo amepita kwenye mikono yangu. Natumia nguvu nyingi, na sasa hivi kama utakuwa umepita kwenye page yangu, wapo, yupo Abdu Kiba, yupo Keituga, hao wote na watrain na wanazingatia. Na mimi ndo trainer pekee ambaye naweza kudili na wasanii. Matrainer wengine wote wanakata tamaa kudili na wasanii. Kudili na wasanii ni kazi sana. Inahitaji moyo. Kama una moyo mdogo huwezi kudili na wasanii.
Moyo wake ni katika kuwakumbusha kufanya hiyo mazoezi.
Kumbusha, kwa sababu wasanii wengi sana hawajui maana ya mazoezi kwenye maisha yao ya kazi. Wasanii wengi hawajitambui. Wanaojitambua na kutambua kama mazoezi ni muhimu kwenye maisha yao ni wasanii wachache sana, ndo kama hivyo unamuona Ali Kiba. Ni wachache sana ambao wanatambua muonekano kama ni biashara kwenye maisha yao. Lakini wasanii wengi sana, I'm telling the truth bro, nimedili nao, hawajitambui wao wenyewe kuwa mazoezi inawaongezea mvuto kwenye kazi yao na kupata endorsement nyingi kwenye shughuli zao.
Wapo ambao wakipata muonekano mzuri wanaacha.
Yes, wapo. Ndo kama hivyo unaona kidogo msanii anaanza, akiona mpata muonekano mdogo, anavaa t-shirt anavikunja anaondoka. Wapo wengi. So mimi inaniuma na wapigiaga simu. Kuna kipindi mimi nishamfuata Marioo nyumbani kwake. Akati na kama naenda kumgongea amke, naenda kumwamsha. Anaona kama unamtesa. I don't know if I'm making any sense. Unamshika unamwambia twende wewe mdogo wangu, mimi nakuhangaikia wewe. Ushaelewa bwana? Kwa sababu pesa unaonilipa mimi hii 500,000 kwa mwezi, wewe inakuingizia milioni 50 mbele. You understand? Kwa hiyo kwako wewe unaweza ukaiona hii pesa ni ndogo, lakini kwangu mimi ni nyingi. Inabidi niifanyie kazi kubwa sana. Ushaelewa? Kwa mimi ni jukumu langu kuja kukuhamisha wewe, na wakati mwingine sio yeye tu, mpaka Ali Kiba anakwenda kumhamisha nyumbani. Twende mazoezi na msubiri. Tabii twende mazoezi labda saa 9 au saa 10. Mimi naenda pale namfuata sasa Ali Kiba kuanzia saa 6 saa 7, namsubiri ili anione tu kwenye kamera ndani kwamba Denzel Trainer amekuja kunifuata. Namsubiri twende kwa sababu ndio bosi wangu, lazima nikupush. Lakini hakuna trainer ambaye anaweza kudili na wasanii wanakata tamaa. Yeah.
Tuje kwa mteja wako, mwanafunzi wako Ali Kiba. Mwendelezo wake ukoje na kipi ambacho kinafanya afanikiwe kuendeleza kufanya mazoezi?
Anapenda. Yeye mazoezi ni sehemu yake ya maisha. And this is the truth. Mimi nimemkuta Ali Kiba akiwa anafanya mazoezi. Yeah, sio kama mimi ndo wa kwanza nimeenda kumtrain Ali Kiba, hapana. Ali Kiba ni mfanya mazoezi. Hata ukimkuta uwanjani maisha yake ya mpira, anacheza mpira kila siku ya Mungu. Labda kasoro Jumamosi na Jumapili. Lakini kila siku Ya Mungu. Kwa hiyo mbali na kunyanyua vitu vizito, lakini vile vile yeye ni mfanya mazoezi wa mpira, na kama unavyojua alikuwa mchezaji wa timu kubwa tu ya mpira Tanzania. You see, kwa unaweza kukuta yule mtu kwamba mazoezi yapo damuni. Kwa hiyo mimi kuingia kwenye himaya yake nimekwenda kumuongezea tu zaidi pale kwenye mpira na mleta sasa kwenye weight. Na vile vile mbali na yote hizi weight, yeye pia zinamsaidia uwanjani kuwapiga watu mikonga, ushakuwa na nguvu zaidi. Umeelewa? Kwa sababu tunaona wasanii wengi sana international huko nje, wenzetu sana pia wana mabodi. Ushaelewa bwana, wanafanya mazoezi ya gym, kwa hiyo inawaongezea nguvu wao pia kwenye kazi yao na maisha yao. Yes, kwa hiyo Alikiba situmii nguvu nyingi sana kwenye kumsukuma, kwa sababu pia mazoezi ya weight anayajua vizuri sana, anafanya na mimi na enjoy, na anajua kama ana enjoy, na anajua kama ananifurahisha pindi ambapo natoka naye kwenda naye gym, ananiambia kabisa Denzel, najua nakufurahisha na ananikosha. Ijapokuwa kuna changamoto za siku moja siku mbili kupitia majukumu ya kikazi na kifamilia huwa tuna miss, lakini kama inatokea tunasafiri wote pamoja, basi huwa tunakwenda kutrain pia huko tunakoenda.
Kuna muda inabidi msafiri pamoja kama show ama nini.
Yeah. Ye huwa ananisafirisha, naondoka naye kama trainer wake sehemu nyingi tu, ashanipeleka South Africa. Ushaona bwana, nimeshasafiri naye, namshukuru sana. Mimi sikuwahi kufika South Africa, lakini kwa uwezo wa meneja wake Aidan Chale na yeye Alikiba akamwambia hapana, kwa sababu meneja yake, kwa sababu Denzel Trainer ndo anasababisha muonekano huu, ukivaa nguo upendeze, lazima tuondoke naye. Kwa hiyo wakanikatia tiketi Alikiba na Aidan Chale meneja yake, nikasafiri kwenda South Africa, nimekaa nao pale kama wiki kama sio chini ya 3. Tunafanya tu mazoezi na Alikiba na Tommy Flavour, kama tumekwenda kwenye kazi. Tumetoka tumeenda tena Nairobi, wamenipeleka wao kuhakikisha kwamba Alikiba anafanya mazoezi muda wote. Kwa hiyo ni it's a blessing kwangu bro.
Vipi kuhusiana na muda wake, anapata muda gani wa kufanya mazoezi? Maana studio show sometimes na shughuli nyingine, majukumu ya nyumbani, muda gani nani? Kila siku ama nini?
Mazoezi Alikiba anafanya kila siku. Kila siku. Kasoro Jumamosi na Jumapili ndio uwaga anamwacha ili mwili urelax ukue zaidi, kwa sababu mwili unakuwa kwa kupumzika. Mazoezi ni 20% tu, chakula 70%, kupumzisha mwili ni 10%. Kwa hiyo ikifika weekend kama hivi huwa namwacha Alikiba apumzika Jumamosi na Jumapili ili ale vizuri, mwili ukue kwa kupumzika. Kama nilivyokuambia, narudia tena, kupumzisha mwili ni 10%. Kwa kipindi cha weekend huwa namwacha Alikiba apumzishe mwili wake, lakini 5 days a week huwa tunafanya mazoezi siku zote.
Muda gani hasa?
Na ni sana mara nyingi huwa tunafanya jioni kuanzia saa 1, saa 1:30 ndio huwa tunaingia gym ya mpaka saa 3. Yes kaka. Kwa mazoezi ni lisaa 1.5 kwa Alikiba. Yeah.
Yapo mazoezi ambayo ni magumu pengine huwa yanamshinda.
Hakunaga mazoezi mepesi. Mazoezi yote ni magumu. Uwaga yanamshinda mengi sana, kuna wakati mwingine anahitaji support, ndio maana mimi niko pale kwamba kile ambacho kinamshinda mimi namsaidia na nampa nguvu ili kesho akifanye. Yes, lakini hapo mazoezi mengi sana. Yeye ni binadamu, hawezi kukijua tu kila kitu. Yeah.
Muda gani upo naye kwenye shughuli hiyo?
Sasa hivi nina kama miezi naye 5 kama sio 6, lakini kuanza rasmi kabisa mazoezi ya kupambana naye sasa hivi ndo tumeanza mwezi wa pili kupambana naye kabisa, kwamba sasa hivi mimi nafanya mazoezi. Tumeanza sasa hivi mwezi wa pili. Kwa tulianza wiki ile, lakini wiki ile tukimaliza kidogo amepata dharura ya afya kidogo, unajua kuna ugonjwa ambao umeingia wa mafua na kifua, kwa hiyo umempata hapa katikati. Kwa hiyo nikamwambia apumzike kwanza. Kwa hiyo Jumatatu tunarudi tena, ameanza kurecover. Alipata ugonjwa kidogo na ambao hata mimi pia nilipata. Yeah.
Ni baada ya kukaa naye ni mtu aina gani wewe Alikiba? Umefahamu nini ukilinganisha vinavyosemwa nje na maisha yake ya kisanaa?
Nje unasemaje? Nijue kwanza ili niweze kuelezea kutokana na unachosema nje. Nje unasemaje?
Twende tu, wewe unavyofahamu ni mtu aina gani?
Cha kwanza kabisa Alikiba kwa upande wangu, na labda ni prove watu wrong kama watakuwa wanazungumza chochote, sijui wanazungumzaje, lakini cha kwanza ni mtu mcheshi sana. Yaani mtu mcheshi kupitiliza. Hata kama Mwenyezi Mungu atakupa nafasi ya kukaa naye siku moja utamuona. Ni mtu ambaye mcheshi sana kupitiliza, anapenda sana kucheka, anapenda sana utani. Sio kama unanielewa. Anapenda sana vichekesho vichekesho, na hata kama nikikuonyesha status zake sasa hivi utaona vitu anavyovipostia ni vitu vya kuchekesha. Muda mwingi sana anatumia sana kucheka. Anapenda sana kucheka, yani ndio maisha yake yote. Kwa hiyo mcheshi sana. Lakini jambo la pili, Alikiba ni mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu mbali na yote ambayo anayafanya, lakini ni Muislamu safi. Anachukua muda wake kuswali.
Atakwenda msikitini saa 7 anapopata wasaa, atakwenda msikitini wakati mwingine hata jioni anapata wasaa, na wakati mwingine hata asipoenda, utakapokaa naye mtazungumza maneno 10 au 20, lakini atakaa tu atakukumbusha tu kwamba umuhimu wa Mwenyezi Mungu. Fanya yote, lakini usiache kulitaja jina la Mwenyezi Mungu popote utakapokaa na familia yako yote. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu ambacho anakiamini. Lakini jambo la tatu, Ali Kiba kukaa naye na kuhitaji kuwa na akili nyingi sana. Ali Kiba hazoeleki. Hicho ndio kitu ambacho mtu anatakiwa kukijua. Yani hamna mtu ambaye anaweza kumzoea Ali Kiba, huwezi kumzoea. Na yani huwezi kumzoea kwa kifupi. Kwa hiyo hata sisi tunapokaa naye Ali Kiba tunakaa naye huyu kama boss. Hata mimi ninapokwenda kumfundisha pale pale anakaa kama mwalimu, mimi kama mwalimu, yeye kama mwanafunzi, lakini huwezi kumzoea. Yani mtu asione tu vile kwamba Ali Kiba anaweza kumzoea. Ali Kiba hazoeleki bro. Kwa Ali Kiba sisi tunakaa naye kwa kuangalia kwamba huyu sasa hivi tunakaa naye katika timing gani. Huwezi kumzoea, hilo ndo la kwanza ambao hilo tuseme kubwa zaidi. Ali Kiba huwezi kumzoea, azoeleki Ali Kiba. Kwa ni mtu ambaye kwanza anajitambua. Hicho yani anajitambua, anajijua kwamba mimi Ali Kiba. You understand? Kwa ukimwona mtu anajitambua ujue ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Ndio kinachotukuta kwa Ali Kiba. Hazoeleki na huwezi kumzoea. Anahitaji heshima yake na sisi tunamheshimu kama father ambaye tuna father, tunamheshimu kama kaka, tunamheshimu kama boss. Kwangu mimi namheshimu kama mwanafunzi, lakini pia ni mcheshi sana kupitiliza ukipata nafasi ya kukaa naye. Ni mtu mwenye upendo sana. Ukimwambia jambo lako, bwana kaka mkubwa na jambo moja pili tatu, mwepesi sana kukusikiliza kwa makini na kulitatua na kukupa ushauri pale ambapo anaweza na inambidi. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Kisanaa unapenda ngoma gani yake? Ngoma gani unaipenda?
Anajua napenda sana nyimbo yake ya My Everything. Anajua na mara nyingi sana naimba. Oh baby, you're my everything, my everything. Anajua naipenda sana My Everything mpaka kesho. Anajua yani hilo jambo langu. Yes. Mbali japokuwa kuna nyimbo zingine nyingi ambazo nazipenda, lakini anajua nyimbo yangu pendwa kwake ni My Everything. Mpaka juzi nilikuwa namwambia manager yake, naambia Aidan, if tujaribu tu kufanya tu surprise kwa watu, tuongee na King, tufanye surprise kwa watu, tutoe video ya hii nyimbo. Yani My Everything iende kwa sababu ni bonge moja ya ngoma.
Lakini hata Wema Sepetu anaikubali sana.
Anaipenda sana. Ya, sio mimi peke yangu, nashukuru kama kuna watu pia ambao naungana nao, bonge moja ya ngoma. Yeah.
Kupata koti hizo.
Yes.
Yes.
Na mwandishi mzuri anatuliza sana akili, anajua anachokifanya. Mbali kuna mawe mengine mengi sana yanakuja hivi karibuni, mengi sana.
Anasema mazoezi ni gharama sana.
Yeah.
Pana kweli hapo?
Ya mazoezi sio gharama, lakini kwa sababu watu wengi sana ndio wameliweka kwamba lazima uende kwenye sehemu nzuri ya kufanya mazoezi. Mazoezi yana gharama gani kaka? Kuna upande gani kama unakwenda barabarani kukimbia? Gharama yake ni nini? Kama mtu unafanya diet ya mazoezi, wewe una gharama gani kwenye mazoezi? Si bure, wengine ulipii. Zingine tunakwenda gym za kawaida kuzilipia, lakini hata vile vile mazoezi yoyote tunasema kwamba yana gharama, japokuwa sijui gharama yake, labda gharama yake unakuja kwenye kumlipa trainer. Lakini vile vile kama unahitaji kupata muonekano mzuri, lazima umlipe trainer hela. Na sio wote ambao wanamlipa trainer. Kuna watu wengine wanakwenda magym bure, wanafanya gym bure. Sasa sijui gharama yake kuna nini, kwa sababu kama chakula unakula chakula kile kile ambacho kila mtu anakula.
Maana hapa kuna time ulitaja labda kumlipa Marioo kulipa labda 500,000 manini, ndio nikachukulia huo mfano. Kwa hiyo wasanii wanalipa fedha nyingi sana.
Ni mimi trainer, mimi Denzel trainer. Mimi nataka pesa hiyo nilipo. Ukitaka mtu nimsimamie mimi kama personal trainer, mimi gharama yangu ni shilingi 500,000 kwa mwezi. Kwa mwanafunzi huyu mmoja kwa mwezi unalipa 500,000 na kutrain 5 days a week, lisali moja kwa siku. Ijapokuwa Kings wananilipa zaidi kwa sababu wamenichukua wao. You understand? Kwa mtu mmoja personal training mimi nalipwa shilingi 500,000.
Unafundisha saa moja, saa moja.
Na nifundisha lisali moja tu kwa siku kwa mtu ambaye anataka kupunguza uzito, kwa mtu ambaye anataka kufanya body toning. Lakini kwa watu ambao wanataka kubuild muscles, wanataka kujenga mwili, na kufundisha kuanzia masaa mawili. Kwa masaa mawili kwa mtu ambaye anataka kubuild muscles, siwezi kumtrain mtu lisali moja, mtu anataka kujaza mwili. Unamdanganya kwa sababu ana mazoezi mengi. Kwa mtu ambaye anataka kujaza mwili na mtrain kuanzia masaa mawili. Ijapokuwa kuna mazoezi ambayo naweza nikamtrain lisali moja tu kwa uzoefu wangu mimi, lakini huyo mtu akishakuwa kidogo na naweza nikamtrain kuanzia lisali moja.
Ndani ya muda gani mtu anaanza kupata matokeo ambayo aliyetaka?
Siku 90. Hautaweza kufikia target pengine kama ya kwangu, lakini ndani ya siku 90 wewe lazima utaanza kuona changes za mwili wako. Ndani ya miezi mitatu mwili wako lazima uone umebadilika bro. Usipoona umebadilika, basi ujue mtu ambaye anakutrain anakukosea. Lakini ndani ya miezi mitatu, siku 90, mwili wako lazima uanze kuona changes. Kama unataka kubuild muscles, basi lazima uanze kuona kifua kimetoka, mkono umetoka, mguu umekaa. You understand? Shoulders zimeonekana. Ndani ya siku 90 matokeo ya mwili lazima yaonekane. Kama unapungua, lazima mtu akwambie nje, unapungua. Mtu wa nje ndo anakupa wewe confidence za kujiamini kwamba kweli mimi nimeweza kupata matokeo. Asipokuambia mtu nje ujione bado.
You understand? Kwa sababu naweza nikakwambia mimi mwenyewe trainer kwamba dai bwana umejaa, umepungua. Unaweza kusema bwana mimi nakusifia tu ili mradi uendelee kunilipa. Lakini mimi nataka nikutrain ili mtu wa nje wewe ndo akwambie, ili uniambie da kuna mtu kaniambia nimepungua, au kuna mtu kaniambia bwana nimeanza kuongezeka. Mimi ndo napenda hivyo. Yes bro.
Waambie watu mambo mazuri yanayopatikana hapo Ada Estate Gym.
Ada Estate Gym kwanza ni gym pendwa sana, ni gym bora, ni gym safi, ni gym ambayo ina walimu wazuri, wakufunzi wazuri kwa lugha nzuri ya kimazoezi. Kwa hiyo ni gym ambayo ina vifaa vya kutosha, ni gym ambayo kuna stima, kuna sauna, kuna sehemu ya massage hapo unaweza kupata. Kama unavyoona ma spinning bikes, kuna ukumbi mzuri wa aerobics, cardio, mazoezi ya taibo yapo hapa, zumba ipo hapa. Juu pia gorofani kuna mazoezi ya kunyanyua vyuma vizito, watu wapo kule ma treadmill kama unavyoona kutosha. Kuna uongozi mzuri kwenye gym hii, safi, kuna zaidi zaidi usafi. Hata ukiingia kwenye mabafu, mimi nimeingia gym nyingi sana, lakini Ada Estate ndio gym ambayo naweza nikakaa bafuni, nikawa hata nakula chakula changu na nikaenjoy bila kusikia chochote kile. I'm telling you bro, ni gym nzuri sana, walimu wazuri wako hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana, ukitaka huduma personal training, Denzel Trainer nipo hapa. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapenda sana. Yeah.
Watajie mitandao yako ya kijamii namna inavyopatikana.
Mtandao wangu wa kijamii, kwanza mimi jina langu kama nilivyosema naitwa Denzel Trainer, lakini namba zangu za mawasiliano ni 0718 942338, 0718 94 23 38. Lakini na jambo moja tu, naomba tu nimshukuru mama yetu, Mama Samia Hassan Suluhu, aliweza kutusaidia sisi wakufunzi wa mazoezi nchini Tanzania alipokuwa anafanya mazoezi. You understand? Kwa mama ile kitu sisi ametupa nguvu kwamba rais unajua ni mtu ambaye amekamata dhamana kubwa sana ya nchi, sio tu nchi, duniani. Anaweza akaenda kutibiwa sehemu yoyote ile, chochote anachoumwa, lakini vile vile ameweza kuhakikisha kwamba bila mazoezi mimi bado sijawa rais wa kutosha. Kuna kitu ambacho nakosa mimi rais, na natakiwa nifanye mazoezi. Kwa hiyo kitu ameweza kuwainua watu wengine wengi baada ya kumwona Mama Samia Suluhu Hassan anafanya mazoezi. Tumeweza kupigiwa simu nyingi sasa matrainer kupitia Mama Samia. Bwana mazoezi, nataka mazoezi, mbona rais anafanya mazoezi na viongozi wengine? Kwa hiyo kitu mama, tunakushukuru sana, endelea kufanya mazoezi, tunakupenda sana. Insta natumia Denzel Trainer. Ukiandika tu Denzel Trainer inakuja pale. Yeah.
Bwana cameraman hapa na sauti na nasi na swali, unataka kuuliza swali gani hapa?
Mimi nataka kuuliza hivi, kwa mtu ambaye anataka kuanza, yani anaanza kabisa from the scratch, inabidi aanze na vitu gani yani?
Yeah. Oh.
Kama ambaye anataka kujenga mwili.
Oh.
Kwa hiyo anauliza kwamba kwa mtu ambaye anataka kuanza aanze na mazoezi gani?
Oh. Yeah. Kwa mtu ambaye anataka kuanza mazoezi sasa pale inategemea wewe unataka kujaza mwili au unataka kupunguza mwili. Kwa watu sasa ambao wanataka kujaza mwili, kwangu mimi kama trainer mkubwa huwa mara nyingi namtafutia nguvu za mikono mzima. Unaweza kuanza na push ups kwa siku moja ili kesho mwili usikuume. Kwa unaanza kukutengeneza taratibu kwa muda kama wiki moja. Leo utakuja utaanza na push ups kadhaa, utaondoka. Kesho ukija naanza kukuendelea na baa tupu ya kushika. Kama ni chest basi utaanza kunyanyua chest baa tupu ili kukupa nguvu, kukupa body balance ya kunyanyua weight. Kwanza nitakufunza ushikaji, inabidi ushike vipi, kwa sababu kwenye mazoezi kuna vitu vikuu vitatu vya kuvizingatia kama mtu anaanza mazoezi. Cha kwanza, formula nzuri ambayo inalandana na mwili wako, formula nzuri ambayo inalandana na body type yako. Kwa mimi nitakuangalia kama trainer, mwili wako unataka mazoezi gani. Cha pili, nakupa position nzuri ya kuweza kukaa, kuweza kushika weight, namna gani ya kupiga. Cha tatu, nakupa movement, how you move hiyo weight ambayo umeishika. Cha movement. Kwa cha kwanza formula, cha pili good posture, cha tatu position, namna ya ukaaji, lakini cha tatu cha mwisho samani movement. Naomba nirudie tena, vitu vikuu vitatu ndio vinaweza kukujenga mwili wako. Cha kwanza formula nzuri ambayo inalandana na mwili wako. Cha pili ukaaji mzuri ambao utalandana na zoezi ambao unalifanya. Cha nne movement, namna ambavyo una push ile weight yako. Hivyo vitu viko vitatu. Kwa hiyo nitakuzingatia ushikaji wa mazoezi kuhakikisha kama unayumba wayumbi mpaka uzoee, lakini kingine how you move, namna ambavyo una push hiyo weight yako kwenda juu na kushusha chini. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uanze navyo kama beginner ili uweze kupata muonekano mzuri baadaye.
Shukrani sana brother.
Nashukuru sana kakaangu, nawapenda sana, nashukuru sana. Yeah.
Gangana Info Channel. Subscribe.